Naam, habari kubwa asubuhi hii hapa moja kwa moja kutoka nchini Urusi. Tunaambia kwamba Urusi imeapa kulipiza kisasi baada ya mashambulizi ya Ukraini. Urusi imeapa siku ya jana Jumamosi kulipiza kisasi baada ya kuishutumu Ukraini kushambulia eneo katika mpaka wa Belgorod kwa kuvurumisha makombora ya masafa marefu ya ATACMS ambayo ilipewa na Marekani. Wanasema hatua hizo za serikali ya Kiev ambayo inaungwa mkono na mashirika ya magharibi inakabiliwa na kisasi, ikisema kwamba taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeshutumu Ukraini kwa kulenga eneo la mpakani katika eneo la Belgorod kwa makombora ya masafa marefu. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba ilifanikiwa kuyadungua makombora manne ya ATACMS na kuonya kwamba matumizi yake yanaweza kuzua mashambulio ya makombora ya masafa marefu yenye uwezo mkubwa katikati mwa mji mkuu wa Kiev. Mwishoni mwa mwaka jana, rais ambaye anaondoka madarakani Joe Biden aliruhusu Ukraini kutumia makombora hayo dhidi ya Urusi, hatua ambayo ililaaniwa na Urusi ambayo ilisema kwamba inachochea vita hivyo. Mifumo ya ulinzi ya anga iliharibu makombora manne ambayo yalirushwa ya ATACMS pamoja na drone 72. Wanasema hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wanasema makombora hayo yana uwezo wa kusafiri hadi kilomita 300. Wizara hiyo pia ilisema kuwa imechukua udhibiti wa kijiji cha Ukraini cha Nadila, mojawapo ya maeneo machache ambayo yamesalia katika udhibiti wa Kiev katika eneo la mashariki katika jimbo la Lugansk. Wanasema mamlaka za Urusi zimelazimika kusitisha kwa muda shughuli katika uwanja wa ndege katika mji wa St. Petersburg kutokana na sababu za kiusalama. Wanasema kwa saa chache hakuna na kukuwa ndege yoyote kabisa ambayo ilipaa wala kutua katika uwanja wa ndege wa Pulkovo, huku kukiwa na taarifa za uwepo wa droni za Ukraini katika eneo hilo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema usiku wa kuamkia leo hii kwamba ilidungua droni 16 za Ukraini katika mikoa ya Bavres, Kombresi, Belgovia, Pikovi, Leningava, mikoa ambayo inazunguka mji wa St. Petersburg. Mwakilishi wa shirika la uangalizi wa anga la Urusi amesema kwamba operesheni hizo za kiusalama zilianzishwa tena asubuhi ya jana Jumamosi. Kulingana na uchambuzi wa shirika la habari la AFP, mwaka wa 2024 Moscow imekuwa ikisonga mbele kwa karibu kilomita takriban 4000 za mraba ndani ya ardhi ya Ukraini, wakati jeshi la Kiev likipambana na uhaba wa uchovu wa wanajeshi wake. Tangu kuanza kwa mwaka huu wa 2025, pande zote mbili zimeshutumiana kwa kuendesha mashambulizi mabaya dhidi ya raia pamoja na miundombinu muhimu. Gavana katika mkoa wa Kharkiv amesema kwamba shambulio la Urusi katika kijiji kimoja eneo la kaskazini mashariki katika mkoa huo mapema siku ya jana lilimuua mzee mwenye umri wa miaka 74. Hayo yakiwa yanaendelea kule Urusi pamoja na Ukraini, mpenzi mtazamaji, Marekani imesema kwamba imepanga kuiuzia Israeli silaha za dola bilioni 8. Utawala wa Rais Joe Biden umeliarifu kwa njia isiyo rasmi bunge la Marekani kuhusu mpango wa uuzaji wa silaha kwa Israeli wenye thamani ya dola bilioni 8 ambao unajumuisha silaha za ndege za kivita. Utawala huo wa Bwana Biden umeliarifu kwa njia isiyo rasmi bunge la Marekani kuhusu mpango huo wa kuiuzia Israeli silaha zenye thamani ya dola bilioni 8 ambao unajumuisha silaha ambazo zinatumiwa katika vita vya Gaza, ndege za kivita, helikopta za mashambulizi pamoja na mabomu. Hata hivyo, mkataba huo anakuambia utahitaji idhini kutoka katika baraza la bunge la Seneti pamoja na kujumuisha makombora ya anga ambayo yanatumika kujilinda dhidi ya vitisho kama vile mashambulizi ya droni. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani anakuambia haijazungumzia lolote kuhusu mpango huo. Hayo yanajiri wakati Israeli ikiendelea kupambana na kundi la Hamas pamoja na waasi wa Kihouthi wa Yemen ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi mara kadhaa ya makombora pamoja na drone kuelekea katika jiji la Tel Aviv. Juhudi za kidiplomasia hadi hivi sasa zimeshindwa kabisa kukomesha vita vya miezi 15 katika ukanda wa Gaza. Na hapo katika ukanda wa Gaza tunaambiwa watu 19 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli.
Waokoaji katika ukanda wa Gaza wamesema karibia watu 19 wakiwemo watoto 8 wameuawa katika shambulizi la Israeli. Jeshi la Israeli halijazungumzia swala hilo. Shirika la ulinzi wa raia limesema kwamba shambulizi la anga mapema siku ya jana Jumamosi lililenga nyumba ya familia ya Ali Groups katika mji wa Gaza na kuwaua watu 11, 7 kati yao wakiwa ni watoto. Msemaji katika shirika hilo Mahmoud Basali alisema nyumba hiyo ya ghorofa mbili ilikuwa imewahifadhi watu kadhaa waliopoteza makazi yao. Jeshi la Israeli halijazungumzia shambulio hilo. Kwingineko, shirika la ulinzi wa raia limesema kwamba maafisa watano wa usalama waliopewa jukumu la kuongozana na misafara ya misaada pia waliuawa katika shambulizi la Israeli wakati wakisafiri kwenye gari katika mji wa kusini mwa Khan Younis. Jeshi la Israeli pia halijajibu tuhuma hizo. Mpenzi mtazamaji, kipindi mapigano hayo yakiwa yanaendelea, kundi la Hamasi linatafuta ufikiaji wa kusitisha vita haraka iwezekanavyo. Kundi la wanamgambo la Hamas limesema katika taarifa yake kwamba lingependa kufikia makubaliano ya kusitisha vita haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha Wapalestina wanarejea katika makazi yao. Kundi la wanamgambo la Hamas limesema katika taarifa yake kwamba lingependa kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha wakazi wa Palestina wanarejea katika makazi yao katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Hamas wamesema kwamba makubaliano ya siku za usoni ya kusitisha mapigano yanapaswa kutumika ili kukomesha uchokozi dhidi ya raia wake na kuhakikisha jeshi la Israeli linajiondoa katika ukanda huo. Duru mpya ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja ya kusitisha mapigano na kurejea kwa mateka wa Israeli ambao wanashikiliwa na Hamas ilianza tena mjini Doha, Qatar siku ya Ijumaa. Na wakati huo huo, watu wapatao 30 waliuawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli katika ukanda wa Gaza siku ya Ijumaa. Shirika la habari la Kipalestina la Wafa liliripoti kuwa miongoni mwa waliouawa ni mwandishi wa habari pamoja na wanawake na watoto. Mpenzi mtazamaji, turudi katika upande wa Amerika ya Kusini. Kule tunakwenda mpaka Haiti ambapo tunaambiwa kwamba wanajeshi wa Guatemala wamewasili pale Haiti. Zaidi ya wanajeshi 80 kutoka Guatemala wamewasili Haiti siku ya jana kama ni sehemu ya ujumbe wa kimataifa ambao unaongozwa na Kenya. Zaidi ya wanajeshi 80 kutoka Guatemala waliwasili Haiti siku ya jana kama ni sehemu ya ujumbe wa kimataifa ambao unaongozwa na Kenya ili kuimarisha jeshi la polisi kutokana na kuongezeka kwa ghasia za magenge ya kihalifu. Hadi kufikia sasa kuna maafisa takriban 400, wengi wao wakiwa ni wa Kenya, lakini pia baadhi kutoka Jamaica pamoja na Belize kati ya 2500 ambao wametajwa. Lakini kikosi hicho hakina vifaa vya kutosha huku kikijaribu kukomesha magenge yenye nguvu na yenye silaha nchini Haiti. Magenge hayo yameshutumiwa kwa mauaji, ubakaji, utekaji nyara na kujipatia fidia. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa magenge hayo yanadhibiti takriban asilimia 85 ya mji mkuu wa Port-au-Prince.